Oh baby, mi mwenzako njiwa wa kufugwa. Oh baby, vichakuchaku vitanivuja. Oh baby, mi mwenzako njiwa wa kufugwa. Oh baby, vichakuchaku vitanivuja.
Oh baby, jua pwani la. Oh baby, penzi na hili sitalivunja.
Na moyo nishaweka kwako nanga, wanajisumbua kwenda kwa waganga.
Sasa mwanangu, mambo gani mwanangu, mbona hujaniwekea hela yangu? Tumeahidiana saa 2, sasa hivi imeshafika hadi saa 5 kabisa. Hii namba bana, weka bana. Halo? Hivi Tamara yuko wapi anichajie simu yangu?
Yuko huko bondeni kaenda kujisomea.
Bondeni?
Kwani hujui kama nataka bondeni kujisomea?
Hivi sister, ushajaribu kufuatilia swala kwa kina? Maana kila siku unavyoniambia Tamara anaenda bondeni, ingali hapa nyumbani mazingira ni safi, nashindwa kuelewa. Kwa nini asichukue madaftari yake akasomea hapa?
Unataka kumaanisha nini? Sina kuuliza wewe.
Hamna shida, lakini unajua yule mtoto wa kike na ukiangalia sehemu aliyofikia kidogo amepevuka. Kwa hiyo anahitaji uangalizi wa mama, unatakiwa ukae naye uongee naye. Usije tukajua anaenda bondeni kule kusoma, kumbe kuna vitu vingine anafuata.
Kama nini?
Sio kumaanisha hivyo, lakini uangalizi ni muhimu dada yangu. Lakini tuachane nayo. Njaa inauma kweli sana dada yangu.
Njaa inauma. Hivi wewe kuna siku uliwahi kushinda hapa ukasema ngoja sasa leo nishinde hapa, angalau nimetaka mzigo wa kuni dada? Eh?
Dada sio kuni tu. Mimi sasa hivi kuna bonge la dili nalipiga.
Kumbe nini? Hebu nenda zako, mimi usinitie hasira bwana wewe, eti dili. Hivi kila siku dili hizo hiyo. Yaani wewe tena wewe. Yaani umri huu bado tu hata hujajitambua, sijui hujielewi, sijui nikwambieje mdogo wangu.
Tuachane nayo basi dada yangu.
Unashinda hata kushinda hapo ukapalilia hata hayo mahindi hapo. Eh? Kazi zote nifanye mimi. Kuwalisha niwalishe mimi, kila kitu niwafanyie mimi. Hivi hata umuone aibu, eh?
Sasa sikiliza na wewe usiongelee sana juu. Unajua unaweza kupakatokea shemeji wifi yako hapa akajua madhaifu yangu tena, si unajua?
Aha, kumbe hela ndo zinaishia huko, eh? Sasa huko kwa mawifi sijui wa kitu gani au huko ndo utakapoenda kuulizia chakula. Sio kwangu mimi tena. Hiyo michongo yako sio tiki kila siku michongo michongo michongoma, eh?
Sasa dadangu usinikatae. Sasa unajua mimi mdogo wako.
Hebu nenda zako huko bwana wewe, usinipigie makelele mimi.
Utakimbilia kwa nani sasa wewe ukinikataa?
Alafu unakuja hapa bila hata aibu unaniambia eti njaa. Kazi kwa mka asubuhi tu nakwenda kwenye hizo hiyo michongoma yenu, si michongoma si vitu gani?
Basi poa, jioni mimi utaangalia kama sijastendia hapa nyumbani. Na tena mimi ninachokifanya nakuja na mkuu.
Nenda zako huko.
Basi poa.
Sasa hivi film maskani haonekani mwanangu.
Afu dogo si ndani yake huyu.
Eh.
Muulize basi.
Wewe mwanao ukapata mchongo ni mwanangu. Mbona tumuone sasa hivi maskani?
Mimi mwenyewe sijajua, hela juzi nilikutana naye kitaa cha juu kule. Sasa sijajua kama vipi, maana yake mtu wenyewe kushika shikamua wale. Sijajua kama kapata life au vipi.
Ah, dogo si msanii yule.
Eh.
Alafu toka aanze kuimba mwanangu atoki wala nini nashangaa.
Sasa
Alafu kwa sema dogo mwanangu ana kipaji yule.
kipaji anacho, sema ndio hivyo sasa wazazi sasa sijajua vipi hapo.
Wazazi wake wanampinga.
Eh, wanampinga pinga.
Sema so
Sema hicho nacho kipengele.
Sema kama anakaza anatoboa yule. Sababu muziki ana uwezo, si unajua?
sema sio kweli mwanangu, maskani mwanangu kakatukataa hapa mwanangu, maskani haonekani mwanangu.
Ndio hivyo sasa itabidi tumchukulie maelezo mwanetu, si hatumuoni, si unajua?
Oho! Ah, wazee wa kazi.
Oh, oya Peru msanii vipi kaka?
Kakubwa! Mzee wa mimoshi. Oya, mdogo wangu vipi?
Vipi hao?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Oya, sikia basi.
Nyama.
Mpaka niombe.
Ah, ndugu yetu mwanangu, yani umetukataa kabisa mwanangu, maskani sasa hivi huonekani kabisa kaka ni.
Bwana. Mimi sijawakataa wanangu.
Mwanangu sijui umejifungia wapi mwanangu?
Pilika pilika wanangu.
Au umejikaakaa?
Ah, pilika pilika gani mwanangu
Oa pilika pilika gani
Subiri kwanza mimi
wakati hiyo sehemu hizo hizo pilika
mwanangu?
niwaelekeze kitu kimoja.
pilika na tunaonekana.
Cheche kweli askari wangu.
Wewe niwaelekeze kitu kimoja.
Yeah.
Yeah.
Unajua maisha kuchagua.
Yeah.
Sasa mimi nimechagua kupambania ndoto zangu.
Amin.
Ili kesho na kesho kutwa wanangu na sisi tuingie viwanja, tukiwa maklabu tuna bang na sisi tunavimba kama wao.
Kabisa. Au vipi?
Wow, yeah.
Umeelewa? Iko hivyo.
Eh.
Kwa hiyo pointi kubwa iliyokuwepo ni nini?
Kabisa.
Msione kama nimewatenga namna gani.
Yeah.
Mimi napambania wanangu kwa ajili ya kesho yangu. Na kesho yangu itakapokuwa nzuri, basi na nyinyi pia naamini mtakuwa mpo vizuri kwa sababu mwenenu Niko safi.
Ndio. Kabisa.
Yeah. Au sio?
Yeah.
Siku moja na sisi tumechill sehemu, tuko club tuna bang.
Kabisa.
Unaelewa?
Ya sana bwana.
Tuko na mindinga na nini? Unaelewa? Kwa msione kama nimewatenga na nini. Mimi mwanangu napambania wanangu ndoto yangu kesho na sisi tuje kuwa kama wao.
Kabisa.
Sasa mwana ndio usitokee maskani mwanangu kama hivi tumekaa kinyonge wanao.
Ndio hivyo yani. Yaani wewe unajichenga tu kila siku.
Ah, sema nini mwanangu?
Sikiliza mbwe.
Sema nini?
Naam.
Wewe nasikia mwanangu umepata mshangazi umekufungia mwanangu yani. Kitaa cha kati kile.
Unajua mimoshi unazikua mwanangu.
Mimi ndo nakwambia yani mwanangu.
Unazingua mimoshi.
Ah, fikiri
Sikilizeni wanangu.
Yeah.
Kumbe mjimama mwanangu.
Sikilizeni, hamna, anazingua. Mimi wanangu nimepata sponsor.
Yeah.
Umeelewa? Sponsor ameamua kusimamia kazi zangu za muziki.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo ndio mishamisha zote mnazoziona hizi, niko busy sionekani.
Ndio.
Huwa ananichukua ananipeleka mastudio makubwa huko.
Ndio.
Umeelewa, kina Zombie huko, nimeshaingia huko. Kwa hiyo kesho kesho kutwa mtasikia mimi niko zangu wapi? Juu. Umeelewa? Kwa wanangu, kilichobaki tu niombeni dua.
Yeah.
Yaani ubize niliokuwa nao saizi kwa ajili ya kazi wanangu.
Yeah.
Mimi natamani kesho na kesho kutwa kama nilivyowaambia awali.
Ndio.
Tunaingia sehemu tuna bang na sisi tunavimba kama wao. Ndio maana mnaniona ni
Sema mwanangu, mimi mwanangu ni mwanao nimekonda ashindwa kunitoa mwanangu.
Sema nini kaka? Sema nini?
mtaenjoy, mtaenjoy.
Sema nini kaka? Tupeane michongo basi mwanangu.
Msikonde wanangu. Mimi nimepitia hapa kwa pale mara moja. Nafikiri kesho kesho kutwa tutaonana. Hapa saizi naenda kumuona bosi kwa ajili ya nipeleke kuna eneo fulani hivi kwa sababu ya mimi michakato. Kwa hiyo mambo yakikaa sawa kesho kesho kutwa, Mungu akijalia basi nitakuja kuwaona wanangu.
Yeah. Wala
Niombeni dua nyingi wanangu.
Sana mwanangu.
Oh, mwanangu saluti, saluti.
Niombeni dua, dua nyingi. Mimi nasaluti nyingi sana wanangu.
Tukutane sana unajua
Haina noma wanangu. Saluti nyingi kwenu.
Wasema mwanetu akitoka mwanangu huyu.
Ah,
Wote
Enjoy mwanetu.
tavimba mwanangu.
Atoke wapi kwa mziki anaimba bwana?
Ah, anaweza katoboa yule mwanangu yule.
unajielewa.
Anaweza akatoboa kwa sababu mziki ana uwezo Anatoboa.
Kaka. Kaanza kuimba mziki huu mwaka wa 10 sasa, lakini nyimbo zake hazisikiki hata kwenye studio ya mtaani hazisikiki.
Ah, sema kweli.
Library kwenye hatuzisikiki nyimbo zake kwa mziki gani anaimba.
Ah, sema kweli mwanangu dogo nyimbo yake sija kusikia hata moja mwanangu.
Naipenda sana hiyo movie juu kuifuatilia. Unajua kweli hao.
Najua wapi? Uongo mtupu.
Dada, hivi Tamara bado hajarudi?
Hajarudi kwani vipi?
Muda umeenda lakini.
Lakini muda umeenda. Wewe mbona unarudi kwa usiku wa manane, saa 7, saa 5? Mbona uulizi tu? Eh?
Acha ninyamaze sije nikanyima ugali.
Eh, hilo ndio ulisahau. Kwani uko kwenye mchongo wako jana? Hmm? Bella.
Abe. Abe.
Hebu leta simu yangu.
Sawa.
Haya. Mtoto na mama tena. Mimi nina usemi. Yangu macho tu. Ah, saa ngapi sasa hivi? Angalia sasa saa 12.
Hivi ushawahi kufuatilia lile swala ambalo tulizungumza?
Nitamfuatilia.
Lakini sio vyote kuniachia mimi.
Tamara. Hem, ndio chukua kwanza hii ndoo peleke ndani huko, sawa eh?
Sawa.
Wewe da Tamara. Kwani umemkosea nini mama? Mama? Nimemsikia anko anamwambia mama kwamba wanakufuatilia. Sasa sielewi. Kuhusu nini? Anko anamwambia mama kwamba wanakufuatilia. Kwani umemkosea nini?
Tamara, mama anakuita.
Kwani Aya. Subiri kwanza. Kwani kuna nini unanificha? Niambie basi. Usio unanificha mimi mdogo wako, niambie kwani kuna nini?
Mama alishawaita.
Inaonekana hiyo series unaifuatilia sana.
Yeah. Kwa vile sina cha kufanya.
Shikamoo. Shikamoo.
Marahaba za masomo.
Nzuri.
Unasalimiwa, mbona uitikii?
Mbona leo umechelewa?
Tulipita na shule. Nilipita na shuleni mara moja tena nirudi nilipotoka kule.
Nini?
Nilipita shule mara moja nilipotoka kujisomea.
Kwani hujui masomo na wewe dadangu? Masomo hayo. Anko, kila kitu kiko tayari bana. Masuala makuu ya kulia hivi. Ushafika muda mwafaka.
Kula tu kwenye hicho kipengele ndo unachokijua, ila kazi
Mdogo kwa maana sije nikanyimwa ugali leo.
Hicho ndio ulichokisahau. Uko kwenye michongo yako jana. Unaweza kula tu.
Series kali sana hiyo ujue dadangu.
Hebu kama kwani chakula.
Wanyamwezi hawa washikaji wanajua sana.
Unajua wapi? Waongo waongo kama wewe unavyowadanganya watoto watu huko mtaani. Mna lolote?
Ishakuwa tu story sasa.
Hujapenda?
Yaani mimi nakufanyia surprise alafu hujapenda? Anyways, unaficha nini huko?
Nothing.
Nothing na unaficha. What are you studying?
History, you see.
Histo.
Yeah.
But naweza ona hicho.
Why? This is nothing. Mind your own business. Yeah.
Please, I beg you. Can you see?
Anyway, take it.
Okay.
I think you see. I don't need advice.
Sawa, utake, lakini wewe na mziki toka lini mami?
Sijai kukwambia. Singing is my passion, you know. Najua huwezi kuelewa kozi ni ushoni afu ghafla hujawahi kuniona. Muziki ni kitu ambacho kipo ndani. Napenda.
Sawa, ni ndoto yako, lakini kwa sasa tupo kwenye kipindi cha mtihani.
Examination.
Hey, we're talking about examination.
Oh my God. Do you remember? Tuliwahi kufundishwa methali inasema ng'ombe anenepe siku ya mnada. Sasa wiki mbili linasoma nini yani? Nini?
Tamara, yaani haimaanishi hizo wiki mbili utasoma nini. Huenda pale utakaposoma utaongezea. Huo muda unaojipinda hapo kuandika miziki, sijui kuanza kuimba. Huo muda ungejaribu hata kupitia pitia material ya nyuma.
Najiamini niko kwa kila kitu. Mtihani ukija hata hapa nafanya vizuri tu. So usijali. Sijali.
Siamini kama, yaani siamini kwa hicho unachokisema. Okay, fine. Mimi ni kama tunakushauri, ungeachana na mziki kwa sasa. Zingatia kwanza masomo. Muda na wewe hicho unachofikiria kwa sasa ni vitu viwili tofauti, Tamara.
I believe myself. And I know what I'm doing.
Poa Peru. Mwanangu umezingua kinyama ni mwanangu.
Umezingua shida nini tena mzee?
Mbona mwanangu ile tambo ulopiga la mke mwanajeshi mwanangu.
Wa, hivi unasema kweli au?
Wewe nakwambia mwanangu nikapiga tambo la mke mwanajeshi.
Oya, hebu subiri kwanza, mke wa port she.
Eh. Umezingua kinyama ni.
Sikilizeni wanangu. Sisi unajua kila siku hizi kazi tunapiga wote. Leo tumeshaharibu. Hatutaki tena kulaumiana, sio wakati wake huo. Kikubwa hapa tunatakiwa tudiscuss Tunafanyaje?
Oh, discuss na nani? Wakati umeharibu wewe mdogo wetu.
Yaani mwanangu ulichofeli kitu kimoja yani, si unajua? Wewe umeshindwa kutupanga sisi wakali, sisi ndo wakali ya hizi kazi hapa mtaani kwa tunajua huyu mke wa nani, huyu mke wa nani, si unajua? Sehemu ulipoenda kuharibu umeharibu yani kaka. Alafu sio kweli yani. Maisha ya kiuni hayaendi hivyo.
Ndugu yangu kaingia bila ramani ndugu yako. Unaona?
Sikizeni wanangu. Sikizeni kwanza. Kwa hapo tunafanyaje? Kwa sababu hii msala.
Hapo cha kufanya mwanangu inabidi uescape mara moja yani. Si unajua mama atafutwa kila sehemu yani.
Ah, mwanangu umezingua sana.
Ah, sio muda wa lawama wazee. Na siwezi issue tunapiga daily.
Sasa mbona upokee simu zangu?
Nipokee ili waje.
Lakini si unatambua ninavyokupenda.
Ah, hivi wewe na wewe unajua maana ya mapenzi wewe? Hivi tokea nikwambie jukumu langu toka siku 3 zilizopita mpaka leo umenipa nini? Alafu unaniambia unanipenda unanipenda.
Basi.
Unajua maana ya mapenzi wewe?
Basi mpenzi wangu, mimi kuna kitu nimekuja nacho. Si hapa tu.
Hivi kusuka makeup natumia hiyo 10,000.
Ndani ya hii wiki mimi nakuthibitisheni. Nitakuleteni hela nyingine. Pokea bana. Na hivyo imacho unamkodolea nani? Simpite muondoke. Sikiliza. Hizi taarifa nifike zimefika nyumbani. Nikizikuta nyumbani hizi taarifa, mimi na nyie. Mimi na nyie. Fungeni midomo yenu.
Kwa sababu umekuwa sehemu muhimu sana katika maisha yangu. Natamani siku moja
Ama nimetimiza ndoto zangu za maisha kiujumla, basi niwe pamoja na wewe.
Oh me, oh. How many times do I have to tell you? Even when you cry, when you're beautiful too, the world is beating you down. I'm around through every mood. You my downfall, you my muse, my worst distraction, my rhythm the blues. I can't stop singing, it's ringing in my head for you. My head's underwater, but I'm breathing fine.
Njozi tu.
Lakini
naelewa. Hutaki kuwa na wasiwasi juu ya chochote kile, kwa sababu njozi uliyoiota haina maana yoyote. Unajua jinsi gani ninavyokupenda. Kwa hiyo naomba nikuondoe wasiwasi.
Anko, kumbuka kusoma. Sister, muda wa kuenjoy matunda bana.
Anko, shikamoo.
Marahaba.
Mama, shikamoo.
Hivi wewe unaweza kuniambia unatoka wapi sasa hivi?
Kujisomea mama, napoendaga bondeni.
Unasemaje?
Napoendaga kujisomea bondeni.
Sasa hivi saa ngapi unarudi hapa?
Saa moja mama.
Saa moja mama. Yaani kirahisi rahisi. Hivi. Juzi umekuja saa 11 hapa. Eh? Leo unanijia saa 12 hapa. Eh? Ina maana kesho utakuja saa 2. Si ndio?
Hapana mama, nilikuwa najisomea, sikuwa sehemu nyingine.
Eti hapana mama, nilikuwa na Unasemaje wewe?
mama. Nimepitiwa tu, lakini mama siku zingine siwaga na wai mama.
Nisikize dadangu. Usihangaike. Naongea na wewe yangu. Unatoka wapi sasa hivi?
Bondeni yako.
Sina masiara na watoto wadogo. Unanijua vizuri kabisa kitani sifa zangu nilizonazo. Alafu kama ni usela mimi naujua usela kuliko wewe. Unatoka wapi?
Bondeni yangu kujisomea.
Hivi unafikiri manyaunyau unayofanya si hatuyajui?
Lakini yako mimi nilikuwa najisomea, labda umefananisha. Mimi nilikuwa najisomea.
Ushaota mapembe? Eh?
Hapana.
Unaona sasa hivi kila mtu unalingana naye?
Hapana anko.
Hapana nini? Unalingana?
Hapana.
Unalingana na mamako hapa ndani?
Manyaunyau gani anko? Mimi nilikuwa najisomea.
Ulikuwa unajisomea?
Ndio.
Hivi ufuuzi unaoenda kwa mitaani unafanya unafikiri mimi sikuoti kwa macho yangu?
Ufuuzi gani anko?
Nataka tuongee na unatoka wapi?
Kujisomea, napojisomeaga bondeni.
Babu nini wewe? Unataka kusoma wapi?
Sasa ngo, nipiga nimefanya nini anko? Mimi nipiga nimekosea nini lakini? Nilikuwa najisomea.
Kumbe mtoto sasa hivi ushakuwa jeuri. Mtoto ushakuwa kiburi, eh? Unataka kucheza mtu unamweza? Sasa nisikilize, sio mtoto leo nakunyosha mbavu zako. Angalia sasa dada yangu kile kitu ambacho nakwambia. Huyu mtoto ndo unalea matatizo humu ndani ya nyumba. Kilichobaki sasa hivi tutakuja kuletewa mimba. Toto tu saa 2 saa 1 giza linaingia eti saa wewe hata kama mimi sijamzaa inaniuma.
Sijui hata nifanye nini, sielewi kabisa.
Alafu wewe ni mwanafunzi, hilo unatakiwa ulitambue. Na unajua upo kwenye siku za hatari ambazo unatakiwa uingie kwenye mitihani, unalitambua hilo?
Nguti nambona. Ogendo ndilo mwana. Yaani usiniambie chochote baba. Nataka mwanangu, kanitafutie mwanangu, ondoka, fanya haraka. Mawe mocho mocho mwana wange mawe.
Bulila, Bulila.
Ondilo mwana ni wasababisha, ni wasababisha. Yaani ni nyendo mwana wange. Ni nyendo mwana wange saizi.
Lakini dadangu si tumefanya kwa pamoja.
Unasemaje wewe? Ogo mwili mwanangu mwana kuonogu? Eh? Hivi agamro mtera no choka choka mocho mawe mwana wange mocho.
Basi sikiza dadangu, nisikize basi.
Nataka mwanangu. Ogendo ndilo mwana, ndilo mwana wange. Yezidi kwenda sana chona. Ndilo mwana wange. Gira kwangu. Mawe. Mawe wote mwana wange.
Sikia basi dada, sikize, nisikize.
Mwana wange.
Nisikize basi.
Nagamba tiri nyendo mwana wange.
Sawa.
Nagamba tiri nyendo mwana wange. Ondilo mwana, ondilo mwana.
Na ndio maana hakuna njia sahihi na hakuna njia nyingine zaidi ya hii niliyokuambia, kwa sababu mimi mwenyewe pia hapa tayari nimeshaharibu na nina misala mikubwa sana. Hapa ninapokuambia natafutwa na polisi.
Polisi,
Yeah.
umefanya nini?
Isikupe shida hiyo. Hiyo isikupe shida kwa sababu mimi ni mtoto wa kiume. Usiwaze sana kuhusu hilo. Kuwa na amani. Kuwa na amani, usiwaze kuhusu hilo. Naamini utalimaliza. Lakini njia sahihi ya kuepuka haya yote, mpenzi wangu Tamara, ni sisi kuunganisha nguvu moja, tukaondoka hapa ili tuepushe ila nyumbani kwenu, kwa sababu unajua ni mwanafunzi, na pia tuepushe ile niliyokuwa nalo mimi. Tutengeneze kitu kimoja, tuondoke tukapambania ndoto zetu.
Ni sawa, lakini Mitihani yangu.
Yo. Tamara,